Waqalu, na wanasema watu wa kitabu, kunu hudan au nasara, kuweni kwenye dini yetu ya Uyahudi. Mayahudi wanahubiri hivyo, na wengine wanasema kuweni kwenye dini yetu ya Kinasara, tahtadu, ndipo mtakapoongoka. Msikubali hiyo, haijanyooka, si kweli. Qul, sema, bal millata Ibrahima hanifa, bali sisi tumeshikilia dini ya Ibrahim ya kumpwekesha Mungu mmoja na kukataa dini nyingine zote zilizopo hapa duniani. Wama kana minal mushrikin, na katu hakuwa Ibrahim katika washirikina, alikuwa ni muwahhid. Qulu, semeni nyinyi waumini, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, wama unzila ilaina, tunayaamini tulioshushiwa sisi Qur'an, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, pia tunayaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqubu na watoto wa Yaqubu. Wama unzila ala Ibrahim, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, tunayaamini aliyoteremshiwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqubu na waliozalikana na Yaqubu. Wama utiya Musa wa Isa, pia tunayaamini aliyopewa Musa na Isa, ni Taurati na Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, pia sisi kama waumini tunayaamini walioshushiwa manabii wote kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, sisi hatumkatai baina yoyote katika hawa mitume au manabii wa Allah. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah muslimun, ndiko tunakonyenyekea, tumejisalimisha kwake, tunayakubali maamuzi yake yote. Fa in amanu, ikiwa wataamini watu wa kitabu, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa imani mulioamini nyinyi, fakad ihtadau, hapo watakuwa wameongoka, wamepatia. Wa in tawallau, kama watakataa wakang'ang'ania walionayo, hawamkomoi yoyote, wacha waende wakaone matokeo. Fa innama hum fi shiqaqi, wakikataa Uislamu wako katika uovu tu. Fasayakfikahumullahu, Allah atakutosheleza na shari zao. Wa huwa samiul alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Sibghatallahi, huu ni umaliziaji wa Allah. Waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani mwenye umaliziaji mzuri kumshinda Allah? Wa nahnu lahu abidun, na sisi Waislamu kwa huyo Allah ndipo tunapopeleka ibada zetu, tunamwabudu yeye tu peke yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.